Mambo, karibu Grace Choice Madikodiko. Leo tutatengeneza ubuyu kwa njia rahisi na haraka. Basi hapa tunatakiwa tuwe na ubuyu na sukari, tunahitaji kuwa na rangi na flavor ya vanilla, pia tutahitaji kuwa na unga wa ubuyu. Pia katika kutengeneza ubuyu huu, unga unatakiwa uwe robo ya ule ubuyu wako uliokuwa nao. Basi baada ya hapo tunaanza kutengeneza ile shira kwanza. Tutaweka maji yapate moto kidogo, then utaweka sukari. Utakoroga ili upate shira. Hii shira ndio itakayotutengenezea ule ubuyu sasa. Utakoroga, hakikisha maji ulioweka usiweke maji mengi. Basi utakoroga, baada ya hapo utaweka kidogo chumvi, tutaweka na iliki kidogo na pilipili manga. Kwa wale wanaopenda pilipili, basi utaweka na pilipili manga kwa kunogesha huo ubuyu. Huu unakuwa na ubuyu wa pilipili. Basi utakoroga hadi uhakikishe kwamba hiyo maji yamepungua pungua kidogo. Katika kuweka nanilii flavor, basi tumeweka hiyo flavor ya vanilla. Inasaidia ubuyu utakuwa unanukia vizuri. Pia tutaweka na strawberry. Unaweza ukachagua tu kimoja, lakini kwa mimi nimependelea kuweka vanilla na strawberry. Basi utakoroga, baada ya muda kidogo hiyo shira itakuwa imepungua kidogo maji, basi utaweka rangi. Hiyo hakikisha iwe ni rangi ya chakula. Tunaweka rangi katika hiyo shira yetu. Hakikisha unakoroga ili jichanganye vizuri kabisa, iwe imeshikana vizuri na shira. Utaacha iendelee kuchemka kidogo hadi yale maji yapungue, iwe kidogo nzito ili huo uji tunaokoroga hapo uwe mzito. I mean hiyo shira iwe nzito nzito. Huu ubuyu ni mtamu, yaani ukijaribisha nyumbani utafurahia, ni mtamu sana. Kama unavyoona hapo, naona sasa tayari imeshaanza kubadilika, imekuwa ina uzito ule mnaohitaji sasa. Basi baada hapo utaacha kidogo pembeni ili ipoe kidogo, yani usiweke jikoni, hiyo ni baking powder na yenyewe nimeweka hapo. Hakikisha unaweka ukishaikoroga usiweke kwenye jiko hiyo baking powder kwa sababu itafura, itamwagika. Eka pembeni, ukishamaliza kuipika iweke pembeni. Hapo bado ni ya moto sana. Yaani hapo nimeitoa tu nimeiweka pembeni nikaweka hiyo baking powder ili isimwagike. Baada hapo nachukua sasa hiyo shira yangu na imwagia sasa kwenye ule ubuyu wangu. Mimi sikutaka rangi ikolee sana kwa sababu ni ubuyu tu wa familia. Watoto wanatamani kula ubuyu leo, nikasema ngoja niwatengenezee leo ubuyu ili waufurahie hapa nyumbani. Basi kwa hiyo kama hivyo unaweka ubuyu, unaweka hiyo nanili yako hiyo shira kwenye ubuyu kama hivyo. Na mimi leo napika huu ubuyu wangu hapo hapo tayari unakuwa wa kuliwa, hauchukui muda. Baada ya kuweka hivyo unakoroga sasa, hakikisha unakoroga vizuri. Baada ya hapo tunaweka ule unga wa ubuyu huo. Tunaweka kama hivyo, unakoroga, hakikisha unakoroga huo ubuyu wako ili vishikamane vizuri, huo umajimaji uishi. Ubuyu wangu kama nilivyokuambia nakula hapo hapo, yani hamna kusubiria ukauke. Hapo hapo unakuwa upo tayari, unakula ubuyu wako. Hakikisha
Kaka pia anasema amewasha busta mzee kutoka Vikindu, anasema amefungulia sauti mpaka mwisho na mapazia amefungua yote, anasema watu wanajua nyumbani kwake kama kuna shughuli. Haya, mzee Lu, asante. Wangele Gospel Empire bana, eh? Unapiga tena
unga wa ubuyu wa kutosha hadi uone vile nanili yako imekuwa mkavu. Baada ya hapo naongeza tena, mimi nimeamua kuweka kidogo kidogo, sikuweka yote. Kwa hiyo nimeweka kidogo nikakoroga, nimeweka tena kidogo, alafu hapo nitaweka tena. Baada ya kukoroga tena ukawa tena una maji maji vizuri, naweka tena ule unga wangu wa ubuyu. Unaona kama hapo unavyoona hivyo. Sasa nimeongeza tena, niliongeza tena hapo unga wa ubuyu kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nitakoroga tena vizuri kwa haraka haraka. Yaani hapo ubuyu utatoka mzuri na wakulika hapo hapo, wala haina haja ya kusubiria. Basi hapo utakoroga mpaka ubuyu wako utakuwa tayari kama hivyo. Unaona? Yaani ubuyu uko tayari kwa kuliwa, haina haja ya kusubiria ukauke, wala haina haja ya kuweka juani sijui, lakini Mimi hapo tayari uko tayari kwa kuliwa. Watoto wangu hapo wako pembeni wanasubiria kula huo ubuyu. Umeona ulivyopendeza? Basi ukifuata hayo hizo hatua nilizokuelekeza utafurahia. Ubuyu ni mtamu, ubuyu ni mzuri, umekolea iliki, umekolea ile strawberry niloweka ya flavor, ni mzuri sana. Basi watengenezee nyumbani, wafurahie. Huu ubuyu hauna mambo mengi. Tena ni dakika 0 tu, yani dakika 2 ushaivisha ubuyu wako mzuri. Basi nimekuonyesha hizo hatua taratibu, hatua za kufuatilia ili uwatengenezee nyumbani na wafurahie. Karibu sana toka hapa Grace Choice Madikodiko, tunaandaa vitu vizuri kama hivyo. Karibu tena.